Sherehe ya kuadhimisha siku ya kimataifa ya vijana iliandaliwa katika eneo la Matuga, kaunti ya Kwale. Sherehe hiyo imeandaliwa wakati ambapo vijana wengi wanakabiliwa na ukosefu wa ajira, utumizi wa dawa za kulevya pamoja na kujiunga na magenge ya uhalifu. Mwanahabari wetu Nicky Gitonga anaarifu.
Sherehe za maadhimisho ya siku ya vijana zilianza kwa mbwembwe ya aina yake na kuhudhuriwa na vijana kutoka kaunti 47 nchini. Kauli mbiu ikiwa ni boresha elimu, wezesha vijana. Mawaziri Margaret Kobia, George Magoha na Joe Mucheru wakifungua kituo cha vijana Matuga kinacholenga kutoa ushauri na saa kwa vijana.
Those provide safe places for the youth in terms of providing ICT, advances in ICT, counseling, sporting activity.
So I was wishing that the county government and the national government wazilete mashinani kabisa ambapo kila mtu ataweza kuzireach.
Viongozi hapo wakiwataka vijana kutochagua kazi na kutumia talanta zao.
What the hell are you talking about? Get out of the box, destroy that box and start to survive. Not carrying a certificate looking for a job from somewhere.
Mkipewa kazi mjenge au mkipewa kazi kutengeza barabara, mtafanya au hamfanyi?
We have what are called constituency innovation hubs. We're ready to work with all members of parliament so that in every constituency we have a minimum of 4.
Na tuna mpango mzima wa kukuza talanta za vijana. Hapa nyuma ya Youth Center kuna Cultural Center.
Wito wa sherehe za mwaka huu ni kwamba vijana wametakiwa kutotegemea ajira za afisini, badala yake kutumia ujuzi walionao kujikimu kimaisha. Nicky Gitonga, runinga ya Citizen kutoka eneo la Matuga, kaunti ya Kwale.